Bana, exclusive kupitia Rick Media tumempata GIGY Money akiwa kama mgeni mwalikwa leo kwenye maulidi ya special appearance hadi hapa mama ya Queen Darleen, by the way, na shemeji yetu Isihaka.
Special appearance.
Gigi, mambo?
Poa.
How do you feel to be here?
I feel so happy, I feel so good because some girls, some women they are not here.
Tukio hili ni tukio special sana kuanzia kwenye yani maana yake yenyewe, lakini pia hata kwenye swala zima la kuvaa, Gigi umebadilika sana. Imekuia ugumu kiasi gani kubadilika leo?
Hamna ugumu wote, pesa yangu tu nimetuma 400,000, nimetoka kitu nyumbani.
400,000. Yani hapo nje ya kiatu ni hivyo tu kuonekana.
Nenda pale tu collection Dubai 200,000. Mtandio laki. Hii pochi kaulizie wewe, maana utasema mnadanganywa.
Maisha ya Gigi siku hizi yapo expensive sana, pengine kutokana na ubalozi ambao umeupata makampuni mbalimbali.
Yeah, Soft Plus umebadilisha maisha. Wewe piga kelele.
Wewe
Wewe.
hongera sana kwa hilo. Hii kwako inakupa hamasa kiasi gani? Au tamani labda naye kuingia kwenye ndoa?
Inanipa hamasa kuingia kwenye ndoa? Hapana, kazi haiwezi kukupa hamasa kuingia kwenye ndoa. Ni mapenzi. Mwanaume akinipenda, akinielewa, akini shabi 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 shabi, tutaoana, lakini kazi zangu ni zangu. Changu changu, chake changu. Ah, taratibu. Cha mwanamke kitangulia ni mwanaume kinamhusu.
Gigi sasa hivi unakuwa unaficha sana mahusiano yako. Kwa nini? Unaandika tu G G G nani? Google au nini?
OG.
G ile G ile.
Gift GIGY Money.
Sometimes unaandika umemiss.
Jekirare.
Jackie.
Yes, manake G pesa.
Umesema kwamba unamficha sana mahusiano yako, kwa nini hasa unaficha?
Kwa sababu ya maneno, unajua anawezekana anajua mimi tabia zangu zilivyo, ananijua mimi kiundani, lakini picha ya nje iliyokuwepo na nilojitengenezea mpaka kupata riziki zangu mpaka kuwa mkubwa hivi, akai translate tofauti kutokana na mtu mwingine anavyo translate, na hakuna neno linauma kama la kuambiwa.
Pengine hii inaweza kutengeneza njia nzuri ya GIGY Money kubadilika kuanzia sasa hivi ambavyo yalivyo, muonekano wake kila kitu.
Mbona mnapenda mabadiliko nyinyi? Yaani mpaka leo chama hakijabadilika ni CCM. Nataka mimi nibadilike ni waje? Embu. Mniache.
Gigi, rafiki yako wa karibu akikudisappoint, wewe una feel vipi?
Na feel baridi tu ila nisikutane naye. Ndio shida hapa ni rafiki yangu wa karibu akiniboa ni baridi tu. Kwa kumkalia kimya nitamkalia, kama anajua kupa kumpata, kama sijui naluka naye, simpigi chini.
Unampiga?
Tunapigana. Unajua mpaka mtu anapigwa ina maana hujarusha hata kibao. Tunapigana. Mimi na ngeu wewe, usinione kwa nini sipendi kupaka mafuta malosheni, yaani ngeu nyingi.
Uhofi sasa kupoteza baadhi ya marafiki zako ambao uko nao? Sababu kukosiana kupo.
Sihitaji marafiki tena na hela, marafiki wananichuna kunguru.
Gigi, mitandao inaweza kukupa stress kwenye maisha yako?
Ha?
Mitandao inaweza kukupa stress?
Kidogo ishai kutokea, sio sasa. Wewe mtandao ukinipa stress, benki yangu inasoma, nakata ticket naenda Dubai kula bata. What up? Nazima simu. Sema nitakuwa nawazimia wengi. Au nafuta Instagram tu kwenye simu yangu. WhatsApp, what is mtandao ulinisumbua hapo nyuma miaka 5 mimi. Me I'm good.
Gigi, sasa hivi una hela nyingi sana kama ambavyo umesema, umekuwa balozi wa Soft Plus, lakini pia kampuni moja wapo ya kubeti pia wewe ni balozi. Ufikiri kwenda vacation mwisho wa mwaka bana, kutoka nje ya nchi kidogo katembee? Maana Gigi unaonekana sio mtu wa kutembea tembea sana nje ya nchi.
Eh?
Yaani kutoka kwenda vacation, sababu sasa hivi una hela nyingi sana. Mwisho wa mwaka ufikiri kutoka vacation labda uende nje ya nchi kidogo uka relax.
Ah, yeah. Na show man naenda China. That's enough? Hapo.
Unaenda kwa ajili ya show.
Yeah, naenda kufanya kazi.
Okay? Nashukuru sana kwa muda wako.
Poa.